Nipo mkoani Shinyanga, lakini kwa jina maarufu limezoeleka ni wilaya ya Kahama. Nipo Kahama nafarijika kuwa na afya njema, au nitumie lugha, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kukutana na watu mbalimbali ambao wapo Kahama. Na leo nimekutana na changamoto tatu. Changamoto tatu. Changamoto ya kwanza, moyo wangu haukufurahi. Nilikutana na kijana mdogo sana, mtu kama wa miaka 3 au 4, binti mdogo. Na huyu binti niliahidi mimi, niliwaahidi wazazi wake nitakuja kumaliza changamoto yake na kumpa uwezekano wa kutokuwa na maambukizi na kumaliza bakteria waliozalishwa na virus katika mwili wake. Nimelifanya ziara hiyo, yani shughuli hiyo asubuhi mapema kabisa, takriban saa 3 na dakika kadhaa. Uliumiza moyo wangu, uliumiza moyo wangu, lakini ninachofarijika nimetimiza lengo kwa gharama zangu, kwa gharama zangu, kuanzia dawa, chanjo, kila kitu kwa gharama zangu. Kwa hiyo nilianza hivyo, lakini alivyokuwa analia yule mtoto ilinivuruga, nivuruga sana. Sikuwa naumia kwa kilio chake, nilikuwa naumia kwa umri wake, nilikuwa naumia kwa mambo mengi ambayo nilikuwa napata tafsiri kutoka kwake. Lakini nashukuru Mungu nimelimaliza hilo salama. Nikaumia tena, nikaguswa tena na mtu kutoka Mara huko, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Nimeweza kupambana naye hadi nimemaliza shughuli yake bila senti yote. Alikuwa mtu wa ndani, alikuwa analelewa na kanisa, mambo mengi, lakini nimejitahidi, nimehakikisha anarudi Mara akiwa na mstari mmoja. Nikakutana na, nazungumzia changamoto, wale niliwamaliza bila changamoto siwazungumzii. Nikakutana na dada mmoja ambao kaletwa na mwenzake, sikumuuliza kama ni mumewe au vipi, lakini kampa ushirikiano. Mara ya kwanza tumekunywa chai tukapata positive, tukarudia mara ya pili tukapata positive, na niliahidi kila nitakapokuwa nikifeli sana angalau nipate wiki. Wakati nampima mara ya pili, akili yangu ikanambia damu ya huyu imechemka sana, tuipoze kwa kiwango cha kutosha kwa dakika 45. Tumeipoza kwa vipimo viwili. Kipimo kimoja ni kile nisichokikubali, lakini chenyewe kimekuja na maji ambayo sio yale kabisa hicho kipimo. Nikawambia kama mnataka tupime, tupime. Maskini ya Mungu wamepigwa 5,000 au wameuziwa 5,000, huenda wameridhia, maana huwezi kusema wamepigwa wakati wameridhia. Kipimo shua kikatoa negative, kipimo hicho kikatoa positive. Kwa hiyo nafarijika kuona nimeweza kutatua changamoto zinawakabili baadhi ya raia wenzangu waliokuwa ndani ya taifa langu katika siku ya leo nikiwa Kahama. Na kesho nitakuwa na wengine, na baada ya hapo nitaelekea Shinyanga. Shinyanga na hivyo hivyo taratibu. Mafuta yamepanda,